Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi chako ukipendacho kabisa, kipindi cha AFRI Chef, kipindi ambacho kinakuletea mapishi aina mbalimbali. Hapa tunakuletea mafunzo yaliyokuwa kwa njia rahisi kabisa kupitia televisheni yako unaweza kujifunza mapishi aina mbalimbali. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, niko na mpishi wa kimataifa anaitwa Brother Siraji. Brother Siraji nimekuwa naye katika vipindi vyote na insha Allah bila shaka tutakuwa naye mpaka mwezi huu utakapomalizika.
Naam.
Leo atatuambia nini ambacho anaenda kutupikia na pia atatuambia maandalizi na mahitaji ya kile ambacho tutaenda kufikia fainali yake hapa katika meza, kuangalia jinsi kilivyokamilika, maandalizi ya baadaye ya kupata futari. Karibu sana mtazamaji, kuwa makini nasi. Kama itawezekana, basi unaweza kaa na peni na karatasi kwa ajili ya ku take note za kile ambacho tutakielezea hapa. Brother, kwanza msalimie mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji, na nataka utuambie leo tunaenda kupika kitu gani na mahitaji yake ni yapi?
Naam, leo tunaenda kupika mashed potato.
Mashed potato.
Naam, kwa Kiswahili tunaweza tukasema tu viazi vya kuviponda ponda ambavyo tunaenda kuvitengeneza leo, na hichi chakula ni kizuri sana kwa afya, hata kama mtoto naye ukimtengenezea basi kidogo atakuwa mnene zaidi.
Nitaka nikwambie chakula cha watoto hiki, kumbe hata watu wazima wanatakiwa wale.
Hata watu wazima wanatumia, atakiwa wale. Naam.
Haya bwana, tunafanya fanya vipi?
Kwa hiyo mahitaji yetu kwanza, tunatakiwa tuwe na viazi mviringo. Naam, unakuwa na viazi mviringo, mimi nishavimenya kabisa hapa, nimeviosha vizuri.
Aha.
Kwa hiyo utavimenya viazi mviringo, utaviosha.
Yes.
Alafu na chumvi hapa kwa ajili ya ladha kidogo. Hapa nina Blue Band au tunaita siagi ile.
Bluebird. Siagi.
Hapo nayo, na hapa nina maziwa.
Yeah.
Maziwa fresh ya ng'ombe. Naam.
Lazima seti hii ipatikane, Blueband pamoja na maziwa.
Hata usipopata maziwa unaweza tu ukapata Blue Band ukachanganya hapa ukaponda ponda.
Yeah.
Ukiona mfuko umebana umekosa hivi, basi chukua chumvi tu upate ile testi tu ya kubonda bonda viazi vyako, mambo yanaenda sawa.
Yeah. Almuhimu viazi viwepo.
Viazi viwepo.
Haya, kinachofuata hivi?
Sasa hapa kinachofuata nitachukua viazi vyangu nikate kwa size kidogo ili viweze kuiva haraka, ili tufate hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nitavikata tu size ndogo ili tukienda kuvichemsha viweze kuiva haraka.
Sasa utaweka chumvi kiasi ili viweze kupata ladha.
Yeah.
Kwa baada hapo utavigeuza ili uangalie maji yasiwepo. Maji hayatakiwi, yatakiwa maji yakauke, ili kama viazi vimeiva basi unaweza ukayapunguza maji.
Ehe.
Kwa sasa mimi hapa viazi vangu vimeiva, kwa hiyo nitapunguza maji kidogo ili tuje kwenye kuviponda.
Ah. Haya. Mtazamaji, tayari viazi vyetu vimeshaiva na kinachofuata kama alivyosema hapa mpishi wangu mkuu ni kwamba tunaenda kuviponda ponda. Baadaye tutaangalia process hizi za kuponda mpaka kitakapofika katika sahani kabisa. Kikubwa tuweze kujua pishi hili la mashed potato linapikwaje na litakuwa na ladha gani baadaye itakapokuja kukamilika. Endelea kutazama kipindi cha AfriChef. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa elimu darasa kuhusiana na mapishi aina mbalimbali. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tutakuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi hivi kila siku mpaka mwezi wa Ramadhan utakapokamilika. Na kwa faida ya haya mapishi hayatumiki tu ndani ya mwezi wa Ramadhan, hata baada ya Ramadhan kwa unaweza kuendelea kupika mapishi yaliyokuwa bora na yenye afya na yenye ladha iliyokuwa tamu.
Naam, sasa hapa viazi vyangu vipo tayari kwa ajili ya kwenda kuviponda.
Naam.
Sasa nitachukua ile siagi yetu nitaweka kwenye viazi ili nianze kuviponda sasa.
Okay. Kuviponda ponda.
Kwa hiyo mimi natumia huu mchapo, kama una utaweza ukatumia hata mwiko, ili mradi uhakikishe vimepondeka vyote.
Mwiko wa kawaida. Aha.
Baada ya kuviponda, sasa hapa nitachukua maziwa, nitakuwa naweka, lakini utaweka kidogo kidogo, ili ukiweka sana vinaweza vikavitiliza vikaa rojo sana.
Tunaweka humu. Yes.
Kwa utakuwa unaweka huku unaangalia na uzito wake.
Kwa havitakiwi kuwa rojo rojo sana.
Havitakiwi viwe rojo sana.
Aha.
Kwa utakuwa unaweka huku unakadiria kidogo kidogo maziwa ili sije ikarojeka vikaa rojo sana. Natakiwa uvisage ili viwe smooth kabisa.
Okay.
Kwa sasa hapa mashi yangu iko tayari.
Naam. Aha.
Kwa hiyo nitakwenda kuipakua kwa ajili ya kuliwa sasa.
Kama ugali vile.
Naam, hii ni mashed potato.
Hiyo ni mashed potato.
Ndio maana tukasema au viazi vya kuponda ponda. Kwa hapa chakula chetu kipo tayari.
Okay. Aha. Na tunachukua kijiko chetu kwa ajili ya kupakua.
Naam. Naam, sasa hapa chakula chetu kipo tayari.
Haya, twende katika meza yetu kwa ajili ya kuangalia kilivyotoka, alafu pia nataka utuambie. Na mtazamaji, hiki ndio chakula chetu cha mashed potato kama unavyokiona kinafuka moshi na kale kaharufu cha kuvutia vutia kinatoka huko. Ni Ramadhani tuna hii saumu ndio kinanizuia mimi nisile chakula kwa muda huu, nisubiri mpaka pale muda wa iftar ndo niweze kukila. Brother, Kama nilivyokuambia kule jikoni kwamba naona kama ugali hivi.
Naam. Huu unaonekana kama ugali kwa sababu ni viazi alafu tumeviponda ponda.
Vya kuponda ponda. Sasa hiki naliona nini?
Hichi chakula unaweza ukawa na samaki pembeni, ukawa na mchuzi wako wa nyama pembeni. Kwa hiyo ukiwa na kitoweo chochote, hii inakuwa kama chakula chake, ile ugali ama ubwabwa. Kwa hiyo unaweza ukawa usio na ubwabwa, usio na ugali, ukawa na viazi vyako kama hivyo umeviponda ponda, ni chakula kizuri sana.
Tupo kwenye Ramadhani kwamba tunaweza tukala katika iftari. Je, siku baada ya Ramadhani tunaweza tukapiga lunch mchana pale tukala hii?
Naam, hii ni nzuri. Hata kama una mtoto mdogo basi unamchemshia viazi pale, unaviponda ponda kama hivi, basi anapata afya, anakuwa bonge wa kupitiliza kabisa.
Aha, akiwa na afya njema.
Naam kabisa.
Mtazamaji, kabla tujamaliza kipindi hiki, nataka nikukumbushe vitu ambavyo vimetumika hapa katika kipindi, katika pishi hili la mashed potato. Tulikuwa na viazi mviringo, tulikuwa na chumvi, tukawa na maziwa.
Naam kabisa. Naam.
Hamna vitu vingi.
Na bila kusahau nini, maji tuliochemshia na siagi.
Maji. Na siagi.
Naam.
Hahitaji vitu vingi sana. Mtazamaji, unaweza ukapika pishi hili la mashed potato na ukalila leo wakati wa iftar. Mimi tayari brother hapa amenipikia. Bila shaka leo tutafuturu hili, mimi na mpishi wangu hapa, mpishi wa kimataifa naweza kumuita hivyo. Shukrani sana kuweza kutazama kipindi hiki. Kesho pia ni siku nyingine ambayo tutakuwa hapa kwa ajili ya kuletea kipindi hiki, na tutakuwa na pishi lingine mbali na hili mashed potato ambayo tumelipika hii leo. Endelea kutazama Africa TV.
Ramadhani karibu, tulikusubiria, wetu mwema habibu, tulikungojea. Karibu wetu hubi, wetu hubi habibu, qalbi laka muhibu, hubban la yabidu. Ramadhani karibu,